Kinondoni hoye! Peoples! Ndugu zangu wa Kinondoni, la, watu ni wengi kweli kweli. Tatizo muda ni mdogo kweli kweli, lakini nitasema mambo mawili matatu kwa haraka sana. Jambo la kwanza, nataka tuelewe katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema nini kuhusiana na ubunge na pamoja na sheria yake. Raia yeyote wa Tanzania, hawa nao wanifuate kama kamera wanataka wanifuate, si lazima nikae hapa. Nasema hivi, leo angeweza kutoka mtu ambaye hajawahi kukaa Dar es Salaam, ni Mzanzibari, akaja akagombea Kinondoni, ni haki kabisa kwa katiba yetu. Kwa hiyo wala swala la kwamba Salum Mwalimu, yeye ni kwamba tu ana sifa za ziada, amekulia hapa, mama yake yuko hapa na kadha wa kadha, lakini angeweza kuchomoka kutoka Zanzibar kama chama chake kimempendekeza akawa mgombea na ni mgombea halali. Kwa hiyo watu wa CCM waache kutafuta visababu visivyo na maana, hawaelewi. Jambo la pili, hili nataka wakina Mtulia na wakina Dr. Mollel kule Siha na wale madiwani wanaotoka toka walielewe. Kazi ya mbunge si kwenda kumtetea rais, ni kutetea wananchi waliompa kura. Kama Mtulia yeye anasema ameondoka, amedharau kura za watu wa Kinondoni kwa sababu amependezeshwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi akateuliwe na rais kuwa mbunge, maana kazi yake ndio itakuwa kwenda kumtetea na kumsifia rais. Watu ambao wanahama chama kwa sababu eti kuna rais labda ametenda mambo mema, pamoja na kwamba hayo mambo mema tunaweza tukabishana sana, mimi naelewa zaidi, lakini wewe kama umehama, maana yake ulikuwa huelewi maana ya kuwa mbunge, na wala hutakiwi wala hufai kuwa mbunge kwa sababu huelewi kazi ya mbunge. Wewe ni diwani, tena wengine madiwani kama kule Hai au Siha, halmashauri ni ya Ukawa, wewe ni diwani wa Ukawa. Nyinyi ndio mnaopanga mipango ya halmashauri, ndio mnaopanga mipango ya maendeleo. Unahama eti rais ametenda mambo mema. We mtu wa aina gani? Una akili sawa sawa? Una akili sawa sawa? Umepewa halmashauri, uwasimamie halmashauri nzima ili muweze kutekeleza mambo mema kwa wananchi wa halmashauri yenu. Wewe unahama, unahama, unakwenda wapi? Alafu unavyotenda mambo ya aibu, unakuja tena eti kugombea, uombe tena nafasi hiyo hiyo. Hayo ni matusi kwa wananchi waliokuchagua. Nasema Mtulia na genge lake, Mtulia na genge lake waache kutukana Watanzania, waache kudharau Watanzania, waache kuchezea fedha zetu. Hizi fedha zingekuwa na kazi zingine nyingi.
Zingejenga barabara. Bahati mbaya Watanzania wanafikiri fedha ni za serikali. Fedha ni kodi zetu. Hizi fedha zingeliweza kwenda kwenye sekta ya elimu, zingeliweza kwenda kwenye sekta ya afya, zingeliweza kwenda kwenye barabara, zingeweza kwenda kwenye mahali popote, maji na kadhalika, kwa faida ya nyinyi watu wa Kinondoni. Mtulia amezichezea, ameturudisha kwenye uchaguzi. Leo anaomba eti mumchague kwa nafasi ile ile wakati alikuwa nayo. Na CCM ilivyo wadharau wa Tanzania. Nataka hili mlione. Nilishalisema mara nyingi. Chama kimoja kikishashika madaraka kwa muda mrefu hakijali tena maslahi ya wananchi wake. Na CCM hii ni dhahiri, mnaweza mkaona kwamba wanamrudisha Mtulia. Kwanza kumfanya tu atoke kwenye chama ni dharau, lakini ili kwa dharau kabisa wanamrudisha yule yule Mtulia ili eti awe mbunge wenu. Tumepoteza fedha zote za umma, tumepoteza muda wa wananchi, alafu wako wana CCM wanavaa nguo zao za kijani na kusema mumchague mtu ambaye ametoka kwenye ubunge ambao mlimpa kura nyinyi. Hayo ni madharau. Peoples. La tatu kwa sababu ya muda, nataka nirudie tena maelezo yangu niliyowahi kuyatoa sehemu kadhaa juu ya umuhimu wa demokrasia ya vyama vingi. Demokrasia ya vyama vingi maana yake ni wananchi wanapewa nafasi ya kuchagua chama na watu wanaowataka. Pale tunapokuwa na chama kimoja ambacho kimeng'ang'ania madaraka na kinakandamiza vyama vingine, basi hapo hatuna demokrasia.